Hello guys, so thank you so much kwa kurudi kwenye channel yangu ya YouTube. Najua ni channel ambayo ilikuwa ya muda mrefu, lakini nimekupo in and out for a long time, lakini this time naamini ni muda mzuri sana wa mimi kurudi kwenye channel yangu ya YouTube moja kwa moja. So hii ni ahadi yangu kwamba nitarudi na sitatoka tena. Nitajitahidi kuposti video angalau mara mbili kwa wiki kama nikiweza, au mara moja. Siwezi kuahidi hilo kwa sasa, lakini swala ni kubaki kuwa kwenye YouTube channel na kuposti angalau kila wiki. Wanaohitaji video za kuhusu mazoezi ya kufanya, ya kupungua uzito, kupungua tumbo, kutengeneza mwili, masuala ya diet, chakula, ya kuongeza, kupungua, kumaintain, masuala ya ushauri mbalimbali, kama ambavyo leo nitaenda kuongea na nyinyi kuhusu jambo ambalo nimekuwa nikilifikiria, nikalifanyia research, nikauliza watu, nikasoma baadhi ya article, kwa hiyo vitu tofauti tofauti. So leo nimekuja na jambo moja kama ambavyo title inasema kwamba kwa nini tunawapenda watu ambao hawatupendi au tunawaheshimu watu ambao hawatuheshimu? Kwa nini tunawatunzia na kuwafanya watu tunaonyesha mapenzi watu ambao hawatuonyeshi mapenzi back? So the question is, kwa nini tunawafanyia watu vitu ambavyo wao wanafanya tofauti na tunavyowafanyia sisi? So kwa namna moja au nyingine tumekuwa tukiwafanyia watu upendo, tumekuwa tukionyesha watu heshima, tumekuwa tukiwajali watu na kuwapa upendo ambao tunaamini na tunatakiwa kuwapa watu katika dunia yetu ya saizi. Lakini hawa watu tunaowapa upendo, tunaowapa heshima, wamekuwa ni watu ambao hawatupi ule upendo na ile heshima ambayo sisi tumewapatia. Kwa mfano, unakuwa na mahusiano, mfano natolea mfano ambao unajua hii ni rahisi zaidi kueleweka, kwamba unakuwa na mahusiano na mtu ambaye unampatia kila ambacho unaamini wewe ni sahihi, kama ni heshima, kama ni mapenzi, kama ni muda wako, lakini huyu mtu hafanyi vile ambavyo wewe unatarajia. Kwa mfano tuseme unakuwa unampigia simu mtu ambaye mara nyingi unampigia simu, lakini huyu mtu yeye hapigi simu kwako. Au umekuwa mara nyingi ukimpa mtu muda wako, lakini yule mtu anavyopata muda yeye hakupi ule muda wake. Kama wewe umefika kwenye level ya maisha ambayo unaamini kabisa kwamba mtu anatakiwa apewe upendo, apewe heshima, ajaliwe, ni kwamba umefikia kwenye level ya maisha ambayo ndiyo lengo kuu la maisha ya hapa duniani. Upendo ni kitu kikubwa sana ambacho anatakiwa kumfanyia mtu. Lakini kwa nini tunawapa watu ule upendo ambao hawaurudishi kwetu? Hii inamaanisha kwamba level yako ya uelewa wa maisha, level yako ya kutaka kuishi maisha, level yako ya utafakaliji na kuwaona watu katika maisha ni tofauti na ni kubwa sana kuliko level ya mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo ukiona uko kwenye hiyo level ya kwamba unaamini inatakiwa kupenda, kuheshimu, kujali, ukae ukijua kwamba upo kwenye level kubwa sana ya maisha ambayo ikikubidi umshukuru Mungu sana. Lakini hiyo level sio level ambayo kila mtu ameifikia. Kuna baadhi ya watu bado hawaamini katika upendo, kuna baadhi ya watu hawaamini katika heshima. Inawezekana huo upendo unampa mtu ambaye yeye binafsi anaamini kwamba kama nitampa upendo mtu mwenzangu basi ni sawa tu nimejishushia heshima. Unampa upendo mtu ambaye yeye anaamini kupenda ni kujishushia heshima, au kumheshimu mtu ni kujishusha hadhi yake. Kwa hiyo hawezi kumheshimu mtu. Wewe unavyotoa heshima na upendo unarudishiwa kuto kuheshimiwa na kuto kupendwa, unaumia. Lakini unaumia na kitu ambacho wewe umeshakivuka hiyo level. Upo kwenye level ambayo unaamini sasa haya ndio mambo yanayompendeza Mungu, haya ndio mambo yanayomstahili Mungu, au umeshakuwa mature enough kuelewa kwamba hauna haja ya kuto kumheshimu mtu au kuto kumpenda mtu na bado ukawa na huyo mtu. Kwa hiyo level yako ni kubwa, na hiyo level haujaifikia tu siku moja. Umeifikia kupitia maumivu, umeifikia kupitia majaribu mbalimbali ya maisha, kuona watu wanavyohangaika katika maisha, ndio umefikia hiyo level. Kwa hiyo unaweza ukasema hivi, labda huyu mtu haniheshimu, najaribu kuongea naye. Ni level ya maisha ambayo haibadiliki kwa kuongea tu na mtu. Inachukua muda kwa mtu kubadilika, kwamba huyu mtu lazima apitie sehemu fulani ya maisha, au huyu mtu lazima aamue yeye mwenyewe kubadilika, lakini sio kumbadilisha. Lakini pia tumekuwa katika malezi tofauti. Wengine wamekuwa katika malezi ya kidini, wengine wamekuwa katika malezi ya kifamilia ambazo zinaamini katika misimamo fulani ya maisha kwamba huyu mtu yeye, wewe huyu mtu umelelewa katika heshima, upendo, lakini kuna watu hawajalelewa katika mazingira. Kuna baadhi ya mila, kuna baadhi ya tamaduni zinaaminisha wanaume kwamba mwanamke hatakiwi kuheshimiwa.
Kuna baadhi ya tamaduni zinaaminishwa kwamba mwanaume hatakiwi kupendwa. Unaambiwa siku hizi tunakutana na mambo mengi, usimpende mwanaume kiasi fulani. Kwa hiyo watu wamejazwa vitu ambavyo viko tofauti na wewe. Kwa hiyo unaweza kukuta unampa mtu mapenzi yako, unampa mtu heshima yako, unampa mtu kila kitu, lakini yeye amefundishwa kuto kumheshimu mwanamke au kuto kumheshimu mwanaume. Kwa hiyo hivi ni vitu viwili ambavyo haviendi kwa pamoja. Kwa hiyo tunafanyaje sasa na hawa watu? Ni watu ambao watu wetu wa karibu, wengine ni watu wetu ambao tuko tayari kufanya lolote kwa ajili yao, lakini wamekuwa ni watu ambao wakifanya tofauti na ile tofauti ni vitu ambavyo sisi vinatuumiza. Kwa hiyo tunafanyaje ili kuishi na hawa watu bila kuumia au bila kujisikia vibaya au bila kutokujali ambacho wao wanatupatia? So kwanza kabisa ni kuambie kwamba usitegemee hawa watu watakuja kubadilika. Unajitoa kwa watu ambao unawapa kila kitu ambacho unaamini ni sahihi, lakini hawarudishi. Inamaanisha wao wanajua wanachokifanya, kwamba huyu mtu ananipenda na mimi simpende, lakini huyu mtu bado yupo, ataendelea kufanya kile kile ambacho anaamini wewe amekifanya na bado umeendelea kuwepo. Niseme kwa mfano, unampenda mtu, huyo mtu amekuonyesha wazi kama hakupendi, lakini wewe bado unaendelea kumpenda huyu mtu. Huyu mtu kwake yeye ni faida, kwa sababu hana anachopoteza, hata kupenda, lakini wewe bado upo. Kwa hiyo hatabadilika, kwa sababu hiyo ndo tabia yake na wewe umekubali kuwepo kwenye maisha yake. Kwa hiyo usifikiri mtu atabadilika kwa sababu ya wewe kuwa mtu mzuri. Kuwa mzuri kadri utakavyoweza, lakini kama umekutana na mtu ambaye amelelewa katika mazingira fulani, ameaminishwa vitu fulani, au hajafikia hiyo level ambayo wewe unaitaka, basi amini huyu mtu hata kuja kubadilika. Kwa hiyo unavyoishi na mtu ambaye unampa mapenzi, unampa heshima, unamjali, lakini yeye hafanyi vile na bado ukaendelea kuwepo katika maisha yake, huyu mtu hatakuja kubadilika. Hatabadilika kwa sababu amekuonyesha yeye ni nani na wewe umemwonyesha wewe ni nani, na bado umeona aliyoyafanya yeye na yeye ameona, lakini na wewe bado umeamua kubaki katika yale mazingira. So hii ni faida kwake, hatabadilika kwa sababu umeyaona matatizo yake na bado umeendelea kubaki katika maisha yake. Hawa watu wanaweza wakawa wapenzi wetu, wanaweza wakawa wana ndugu katika familia zetu, wanaweza kama majirani zetu, marafiki zetu. Kama umeonyesha upendo na hawajakuonyesha upendo, usitarajie watakuja kubadilika, kwa sababu wameona unachokitoa ambayo wengine wanaita kama mapungufu. Kuna mtu mwingine anaamini kwamba yule mtu hawezi kwenda kokote kwa sababu nimemfanyia kila kitu, lakini bado yupo. Ni kauli ambazo zinasikika sana, tusiseme kwenye masuala ya mahusiano, mtu anaachana na mtu lakini utasikia yule mtu nikimpigia tu simu mimi atakuja, yule mtu nikifanya kitu fulani atakuja. Yule mtu hatabadilika kwa sababu ameona uzuri wako na bado wewe umeona mabaya yake na umeamua kubaki. Hilo ni la kwanza. Usitarajie hawa watu watakuja kubadilika. Swala la pili, usiache kuwa mtu mzuri. Dunia ina majaribu mengi sana. Kuna muda utahisi kwamba nimechoka, kama ni ubaya basi uwe ubaya, au kama ni kutokuheshimiana basi tusiheshimiane. Kama wewe ni mtu mzuri na unaamini katika utu uzuri, katika mapenzi, katika heshima, katika kujali, usiache kuwa mtu mzuri kwa sababu kuna mtu amekufanyia mabaya ambayo yamekuumiza. Huyu mtu anaweza akawa mpenzi, anaweza akawa rafiki, anaweza akawa ndugu. Sio kwa sababu tu wewe umemheshimu lakini yeye amekuvunjia heshima, basi unabadilika kutokuwa, unakuwa mtu na wewe kumvunjia heshima kati wewe unaamini katika heshima. Kwa hiyo usiache kuwa mtu mzuri kwa sababu, usiache upendo, usiache heshima, usiache kujali, kwa sababu kile ni kitu ambacho wewe kinakujaza nafsi yako, kile kitu ambacho wewe unakiamini, lakini umekutana na mtu ambaye haamini katika hivyo vitu, na wewe tena unahama kwenye njia yako, unahama kwenda kwenye njia yake yeye ambayo haamini katika hivyo vitu vizuri. Kwa hiyo usiache kuwa mtu mzuri kwa sababu eti watu wamekuwa watu wabaya. Hata dunia nzima ikiwa imebadilika na kuwa watu wabaya tu, Mungu atakubariki sana wewe kama utaamua kusimama katika msimamo wako wa kuwa mtu mzuri. Na swala la tatu na swala la mwisho kabisa ambalo nimetamani kushare na nyinyi leo ni kwamba usitarajie kupendwa au usitarajie kupata unachokitoa. Kwa mfano unampenda mtu. Wanasema don't Don't expect love in return. When you give love, give love because that is who you are. Wewe ndio uko hivyo. Ukitoa mapenzi, toa kwa moyo wako wote, na hata kama hautarudishiwa mapenzi, basi amini kwamba ulikifanya kile ambacho wewe unaamini ni sahihi kukifanya kwa upande wako. Kwa hiyo kwanza kabisa usitarajie kama hawa watu watakuja kubadilika, lakini pia usitarajie kuwa ukifanya ubaya watu na wewe watende. Usiache kufanya uzuri kwa sababu watu wamekufanyia mabaya. Lakini la mwisho ni kwamba usitarajie kupendwa. Don't expect love in return. So when you love, love. When you respect, respect. When you care, care, because that is who you really are, na utabarikiwa kutokana na kile ambacho wewe unacho kutoka ndani kwako. So natumaini nimeeleweka vizuri, na ni kitu ambacho nimekaa nacho kwa muda mrefu sana, nimetamani kushare na nimeona ni muda mzuri sana wa kushare, na nashukuru kama umeangalia video yangu mpaka kufikia mwisho huu. Usisahau kusubscribe, na kuna video nyingine nyingi zinakuja. Kama una wazo ya nilichoongea, unaweza ka comment down, au unaweza ukauliza swali ambalo tutalifanyia, tutalisoma, tutauliza watu na tutarudi kulirudisha katika majibu ya video katika YouTube. So stay tuned and thank you so much for watching. Don't expect love in return. When you love, love.